Mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kitu ya kwanza tuko Nanyuki Laikipia County. Tumekaa huku 3 days. Na hata watu wa huku tulikuwa huku tu wa Masai wakitembea huku wakilisha ng'ombe, walikuwa tu wanatupata, tunaendelea kazi, hata wanauliza tunalalanga wapi. By the way, tulikuwa tunalala kwa hii gari yangu. Mimi na vijana wangu, kila mtu hapa alikuwa na Masai sheet. Tulikuwa tunapika usiku na tunaingia tu kwa gari tunalala. Kama ni charging system iko kwa gari, tunachajia simu hapo. Gari iko na wifi. So unapata tu tuko ndani kama ni kuingia live TikTok, Facebook, WhatsApp. Tulikuwa tuna data tuko kwa tunatumia wifi. Na usisahau hapa hakuna watu wako karibu, hata hapa hatuoni nyumba zenye ziko karibu. Ndio tuliitwa client mwenye aliniitia hii kazi. By the way, aliniita nikiwa Mombasa, tuka agree, si kumuona cause yako diaspora, ndio tukaingia hapa tukaanza kazi. Na mimi nilimwambia hata venye aliniambia kazi iko kwa kichaka, na akaniambia kuna gate mbili, hii ni gate 1, kuna gate 2 kule juu tumemaliza na tumedecorate hivyo. Cause kitu ya kwanza pillars kule tutakuja tuweke claddings, the other side pale tunaweka mazeras. Na usisahau sisi hatuchagui kazi. Najua kuna watu wanaweza itiwa kazi kama hii, wao waseme hawezi kuja kulala kwa kichaka, hawezi kuja kufanya kazi. Mi niliwaambia hata mniitie choo, bora tu tuelewane. Mi nitakuja tu nikufanyia kazi yako, nitakufanyia kazi mzuri. Cause ukiangalia hiyo gate tumeweka tu pattern very simple, hata tukuwa tunaweka vitu complicated eh. Cause kwa pillars kuna mazeras, the other side kule kuna claddings. Ndio mnaona tumeweka molding tu very simple. Ndio hata ukiangalia gate venye imechomwa ni very simple. Na usisahau niliwaambia this round, tukienda mahali hatuachangi usingizi, mattress bado ziko kwa gari, lakini cause mahali gari nini, mahali tunaenda kuchukua nyumba ni mbali, tukaona sisi tunakaa hapa kwa msitu, tukafanya kazi, tunalala kwa gari, tunaamka 6 tunaingia, tukaenda tukanunua mikate. Hata jana niliposti pale Facebook, watu wanasema wewe unakula mikate na soda, unakula mikate na maziwa, unasemanga huna pesa. By the way, kitu ya kwanza ni kazi. Mi niliwaambia natambua kazi, napenda hii kazi yangu, na ndio maana mnaonanga tunakaa hii tu maisha funny funny, maisha simple. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ndio pia pale tuko na meko, tuko na sufuria pale, hizo hatukuacha venye tulipata huku ni kwa msitu, tulienda Nanyuki town tukanunua, tukakuja nazo hapa, tukanunua sufuria, tukanunua sahani, vijiko, vikombe. Niko na huku tulikuja na vijana wanne, ndio tulikuwa tukifanya kazi na wao, na naona hii kazi tumemalizia. By the way, inafaa turudi Nairobi. Watu wa Mombasa pia kuna kazi yangu iko pale Mtwapa inaendelea, kuna kazi yangu Kitui inaendelea, kuna kazi yangu pale Kitonga Garden Resort inaendelea. Na usiende mbali, next week on Friday watu wa Uganda mmenimiss, nakuja nawaletea modi. So next week wana team Prezzo tunavuka border, tunaingia Uganda tuchape molding. Niliwaambia tu kila kitu ni Mungu mbele. Yep. Ingia hapo YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel. TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, unifollow. Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, unifollow. Website ni Prezzo Logistic Mouldings. Pia niko na ofisi yangu iko pale Utawala next opposite to AP. Niko hapo, Muthokijwa ako chini, mimi niko juu. Naona kazi imetokelezea vizuri, hata client amefurahia na ile kazi tumefanya hapa. Cause unaona tumeweka molding. Na mimi nilikuja hata akaniambia Prezzo. By the way, akinipigia nikuje kudecorate hizi gate yake, alikuwa anajua mimi sitakuja. By the way, kitu ya kwanza acha nizungumze kidogo kuhusu wa clients wangu. Kuna mtu anaweza ona akiniitia gate kama hii nitalipisha pesa mingi ati sitakuja. Kuna mtu anaweza fikiria akiniitia gate kama hii sitakuja. Mimi hiyo kitu nataka kuwatoa kwa akili zenu. Mi niitieni kazi. Mungu ndio alinipea hii talent na nilipewa hii talent nikuwe nafanyia watu kazi. Kwa hivyo nikianza hata maringo, mi sitaenda mbali na sitawadanganya. Angalia wale watu wanajua kazi na unaona mtu kazi yake ameweka maringo, haiwezi enda mbali. Cause Mungu anakupea kitu vizuri. Ukiwa pale chini unanyenyekea, ukiinuka pia inabidi unyenyekee. Na mimi ndio maana mnaonanga sijaikosana na client hata mmoja, sijaikosea client hata mmoja. Cause kitu ya kwanza mi najua mahali nimetoka, nimetoka chini. Na pia hata inatakikana Mungu akikuinua, kuinua, kuinue, usikuwe na kiburi.
Usikuwe na tamaa, usikuwe unaringia watu, fanyia client tu kazi mzuri, na Mungu atazidi kuinua kazi yako na utazidi kuenda na mbali. Na mimi niliwaambia tithe, siwezi sahau, lazima ni tithe ndio Mungu azidi na kuniongoza. So tunarudi Nairobi next week. Pia nimewaambia nitakuwa Kitonga, nitakuwa Kitui, nitakuwa Mombasa, na pia tutaingia pale Uganda tuwapigie kitu kizuri. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana clients wangu wa diaspora, wale tumekuwa tukifanyia kazi. Kwanzia hata huyu sijai muona na nimefanyia kazi yake tu nikikaa kwa msitu mimi nikifanya kazi. I love my work. Mi napenda kazi yangu sana, napenda kazi yangu, ndio naona nikitoka hivyo. So si tunataka tuingie kwa gari turudi tu kidogo. Kwa hivyo usingizi, nyumba imekuwa ni gari, tunalala hapo, mtu analala kwa kiti, anaamuka asubuhi akiingia kazi, akipiga kazi. Na kuna wengine pale mnaongea mingi. Bidii ndio kila kitu. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Bidii ndio kila kitu. Tieni bidii, lakini ukilala Mungu hawezi kuja kukutoa kwa kitanda akuinue. Itabidi utie bidii ndio Mungu azidi na kukuinua. Thank you. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu mbele.